Viongozi wa wafanyabiashara mkoani Arusha wamelaani kitendo cha baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga kurejea kama ilivyo awali kwenye baadhi ya maeneo, huku wakiwazuia kufanya shughuli zao kama inavyotakiwa. Baada ya malalamiko hayo, mkuu wa wilaya ya Arusha Saidi Mtanda amezungumza na kusema kwamba wafanyabiashara ambao wamepangwa kwenye maeneo kufanya biashara zao hawaruhusiwi kurudi katika maeneo waliokuwa awali kwa kuwa serikali tayari imekwisha kutangaza utaratibu kuhusiana na wafanyabiashara hao.
Kwa majina mimi naitwa Loken Adolf Masawe, ndio mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Kwa leo nataka tuzungumze swala la wamachinga. Ni kweli kabisa mimi nimepata malalamiko sana kutoka kwa wenzangu ambao ni viongozi wa sehemu mbalimbali kama Soko Kuu, Kilombero, Stendi Ndogo, Mjini Kati, Renja, wote wameleta malalamiko kwamba wamachinga wamerudi upya na sasa hivi wako barabarani na mida yao kabisa ni saa 9. Sasa nataka kusema hivi na mnielewe vizuri, tuache siasa kwenye haya mambo ya utendaji. Siasa zikae mbali, watu wafanye biashara na wafanye kile ambacho kinatakiwa wakifanye. Nataka niseme serikali iko. Nataka nimwambie mkuu wa wilaya, nataka nimwambie mkurugenzi, mkuu wa mkoa kwamba hili swala lilishatamkwa na rais wetu wa nchi. Anasema wamachinga wapangwe na wamepangwa tayari, wamewekwa sehemu zao. Sasa inakuwaje leo wanarudi tena mjini? Wanarudi na wanapanga kama kawaida, wanaweka vitu chini kuanzia saa 9 kuendelea. Sasa tunaomba swala hili liondoke kwenye siasa mara moja. Watu waendelee na shughuli zao zingine, lakini mambo ya machinga waiachie serikali. Serikali iendelee kufanya kazi yake ili iwaondoe. Na hili sisi tunasema kwa upole na kwa unyenyekevu kwamba sasa limetufikisha sisi mahali pagumu, linatuumiza. Biashara zinaendelea kuwa kama zilivyokuwa. Wakati walikuwa zamani sisi tulinyamaza na wakaendelea. Baada ya rais kutamka, kwa nini wanarudi? Wakae kule kule waliko. Na sasa tumetoa muda, sisi hatutaendelea kuvumilia. Tunawaomba wamachinga wote waondoke sasa, waende kwenye maeneo yao, na sisi tubaki kwenye maduka tuendelee kufanya biashara. Maneno ya kisiasa yanawafanya wamachinga warudi. Mtu anakuja anasema kwamba wamachinga wanaonewa. Hakuna machinga anayeonewa kwa sababu wamepelekwa sehemu zao. Sisi ni wapole, tunanyamaza. Kwani si tungepiga kelele kwenye maduka yetu hata tuwafukuze? Lakini tunanyamaza. Tumenyamaza mpaka imefika mahali sasa tunatakiwa tuseme, na tunasema sisi kama wafanyabiashara.
Mimi kwa majina naitwa Hameduru Jamali, ni katibu wa wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Tuko hapa mbele yenu waandishi wa habari, tumewaita leo kupaza sauti kuwaomba wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wasimamie hizi zoezi la machinga. Mheshimiwa Rais alisema wamachinga wasibuguziwe, wapangiwe maeneo. Na katika Arusha ni mfano katika mikoa yote Tanzania, wamepangiwa maeneo mazuri. Yale maeneo yamejengwa kwa kodi yetu sisi na ni maeneo standard kabisa ya wamachinga kufanya biashara. Sasa leo inakuwaje wamachinga wanaacha maeneo wanarudi tena kwenye biashara zetu sisi? Tunaomba wasaidizi wa Mheshimiwa Rais watoke kulisimamia ili machinga wapelekwe maeneo yao waliopangiwa.
Twa Abdi Mchomvu, mwenyekiti wa wafanyabiashara sokoni Kilombero. Swala la wamachinga ni tatizo kubwa sokoni Kilombero kwa sababu wanafanya biashara ambazo zinafanywa na wapangaji wa halmashauri, jambo ambalo limefanya wafanyabiashara wanashindwa kulipa ushuru wa serikali kwa sababu biashara wanazofanya ambazo wao wako mbele ya wafanyabiashara, wako barabarani, wanazuia wateja kufika kwa wahusika wapangaji. Kwa hiyo limekuwa ni tatizo kubwa kiasi ambacho linafanya watu wengine wanaondoshewa meza zao, wanatakiwa kufukuzwa sokoni kwa sababu wamachinga tayari wamerudi kukaa njiani kuzuia wafanyabiashara wenye leseni zao ambazo wanatakiwa kuilipa serikali pamoja na mapato ya TRA kwa watu wa maduka inashindikana. Na kwenye hili liko wazi, yeyote awaye na waandishi wa habari mnaweza kufika Kilombero mkaona, si swala la kubahatisha. Lakini kwa jambo la ajabu ni kwamba mbunge wetu alipokuwa anazindua tawi pale chini Krokoni, alisema wamachinga wanaonewa, wakati wamachinga wamepewa sehemu za kufanyia biashara na zipo, mnaweza kwenda kuziona, ziko wazi, meza wameziacha.
Haingewezekana kwamba kwa kuhamia mara moja huku tayari wazoeleke na watu wafuate pale. Wanatakiwa kufanya uvumilivu ili watu wazoee, wajue kama watu hao wako mahali fulani. Sasa kuja kukaa tena pale barabarani ni uvunjifu wa amani, jambo ambalo halikubaliki, sio sawa.
Sana. Kwa majina mimi ni Rodrick William Mboya, makamu mwenyekiti soko kuu. Tatizo letu kubwa ni wamachinga wamerudi tena kama hali ilivyokuwa zamani. Sasa hivi mpaka wamefikia mahali eneo la soko kuu, lango kuu wamejenga vibanda viwili ambavyo viko tayari. Maana yake ni kwamba wana watu ambao wanawakingia kifua. Wamachinga wanarudi kuanzia saa 9, wanapanga vitu chini kama kawaida. Huwezi kupita geti ukaingia ndani, hakuna mahali papaki magari, na amri ilishatolewa na rais kwamba wamachinga waende kwenye maeneo yao. Wana maeneo yao mazuri sana. Ukienda eneo la Kilombero utashangaa hakuna mtu kule ndani. Ni eneo la mbele tu limepangwa wamachinga sehemu meza mbili za mbele, lakini kule nyuma hakuna mtu. Kwa nini wasikae kwenye maeneo yao mpaka wateja wazoee? Ukienda eneo la Ulezi, maeneo yote yako ndani ya mji wa Arusha. Hata ingekuwa ni wafanyabiashara tunafanya biashara ndani ya hayo maeneo, wateja wangekuwa walishazoea. Tunachokiomba serikali iwaweke watu katika mpangilio uliopangwa na rais, waache siasa kwenye jambo la biashara za watu.
Kwanza ni watake wafanyabiashara wadogo. Jana hapa kwenye hii ofisi ya mkuu wa wilaya, wenye maduka ambao ni wafanyabiashara wakati, na wenyewe wameandamana kuja hapa kushtaki kwa mkuu wa wilaya kwamba mbele ya maduka yao wamachinga wamerejea na wao hawafanyi biashara. Lakini tukitoka hapa twendeni pale Kilombero, kuna watu wamejenga vibanda mpaka kwenye mlango wa kuingia ndani ya soko. Mnataka si tunyamaze, tusiwaambie, tusiwakemee? Mnataka tukiwakemea mwashawishi kwamba wafanye maandamano, warekodi clip ionekane wanaonewa, ili si tuonekane hatuna akili? Haiwezekani. Hakuna uongozi wa namna hiyo. Kwa hiyo wito wangu kwanza, wa machinga, fanya biashara wadogo wadogo wote wazingatie taratibu, sheria, na waache mara moja kurejea katika maeneo ambayo tulishawaondoa. Na msimamo wa serikali haujabadilika, warudi maeneo yao, na tuna vikao kuanzia Jumatatu ijayo na viongozi wao ili kuwaendelea kama kuna changamoto yote ya kutokuwa na biashara katika baadhi ya masoko, tujadili na tutafute location inayoweza kuwafaa, lakini solution sio kurudi barabarani. Mama amezindua Royal Tour, tunategemea watalii waongezeke. Sasa tuanze kuzifunga barabara zetu kwa kugeuza kuwa masoko, hatutakuwa tayari. Uchumi wa namna hiyo Arusha hautakuwepo. Kwa hiyo ninamwelekeza mkurugenzi wa jiji, afisa biashara, kusimamia sheria za nchi bila kumwonea mtu yeyote yule, na watekeleze sheria na matakwa ya sheria bila kuogopa.